J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika kati ya Yanga Afrika na Singida Black Stars katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, goli 2-1 zikiweza kuamua mechi leo na kuifanya Young Africans kuibuka na alama tatu muhimu. Na katika msimamo wa Ligi Kuu msimu huu mwaka 2024-25, Young Africans akiendelea kukaa nafasi ya kwanza akiwa na alama 52, alama muhimu sana ambazo zinamfanya kuendelea kutetea ubingwa wake wa Ligi Kuu msimu huu. Magoli mawili ya Young Africans ni Clement Mzize akifungua dimba kuwafurahisha Young Africans, lakini akimaliza Prince Mpumelelo Dube, nao wakichuana katika ile mbio ya ufungaji wa mabao katika kikosi cha Young Africans, lakini pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Goli moja la Singida Black Stars ni Jonathan Sowah ambaye ametokea kule nchini Ghana na si mara yake ya kwanza kucheza na Young Africans. Katika msimu uliokwisha wa CAF Champions League, Medeama alikuwepo Jonathan Sowah na aliwafunga Young Africans kule nchini Ghana. Kwa hiyo amekuja tena kuwafunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara leo, goli moja la kufutia machozi. Baada ya mchezo huu, wachambuzi wameandika vitu vingi ambavyo wameviona katika mchezo wa leo. Mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa ni Hans Rafael, kile ambacho amekiona katika mchezo wa leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameandika haya yafuatayo katika posti tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba ni kama Singida leo wamekuja kuzuia dhidi ya Yanga, muda mwingi wanakuwa kwenye hafi yao, ukiachana na ile nafasi moja ya Poku. Bado Singida wana mapungufu makubwa pale mbele. Ukiwa na timu yenye Poku, Adebayo, Rupia, Soa, Arthur, Bada na Maruf Shakei, hutarajii kuona mapungufu kama haya. Kipindi cha pili wanatakiwa kufufuka na kuonyesha ushindani. Hiyo ni katika posti ya kwanza kabla mchezo kuisha, aliiposti Hans Rafael. Lakini posti ya pili akimchambua golikipa Djigui Diarra baada ya makosa ambayo ameyafanya na kumzawadia goli Jonathan Sowah. Na ikiwa msimu huu tunaona Djigui Diarra kama kiwango chake, ubora wake kidogo umedrop, akisema kwamba nina heshima kubwa na Diarra, huyu ni kipa wa daraja la juu sana, amefanya makubwa sana kwa miaka mitatu kuliko golikipa wote nchini, ila ukweli ni kwamba msimu huu ameshuka sana. Msimu huu mikono yake ina makosa mengi, anafanya makosa back to back, clean sheet nazo zinamkimbia. Nadhani msimu ujao anatakiwa kuletewa mshindani ili apate changamoto mpya ndani ya kikosi cha Young Africans. Hans Rafael akisema hivyo katika posti ya pili. Posti ya tatu na ya mwisho kwa leo kwa Hans Rafael kukusomea, Hans Rafael anaendelea kumchambua Clementino Clement Mzize maarufu kama Walid Mzize, akisema top center forward kwa sasa Tanzania, anakupa magoli ya mbali, tap ins, headers na kadhalika. Haogopi kuweka mguu wake kwenye maeneo hatari, kwani anajua umuhimu wa kufunga goli. Kubwa zaidi ni mikimbio yake. Mzize anafanya mikimbio ya kuchongwa, yani kitaalamu amesema curved moments, mikimbio ya kuwatoka walinzi kwa kasi na ile ya kukaa blind side. Kijana amekuwa tishio, anataka kiatu cha mfungaji bora msimu huu, vile ambavyo anamuona Clement Mzize Hans Rafael msimu huu. Hayo ni mambo matatu ambayo ameandika Hans Rafael kwenye mchezo wa leo. Kwanza alivyoona Singida, cha pili alivyomuona Djigui Diarra msimu huu, cha tatu Clement Mzize mbio zake za kuwania ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Maoni yako ni yapi katika mchezo wa leo kwa kile ambacho umekiona katika dakika 90? Hayo ni maoni ya Hansi, nipe maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.